Cha mwisho ni kuhusiana na kiingilio ama viingilio, na hapa kumekuwa na interest kubwa zaidi, watu wakitaka kufahamu viingilio vitakuwa kiasi gani katika siku hiyo. Sisi tuseme tu kama Simba Sports Club, pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha kupitia tamasha la Simba Day, na ndio kazi ambayo tumepewa sisi management kuitafutia Simba fedha kwa ajili ya kujiendesha, lakini ukweli ni kwamba lazima tuzingatie na kujali maslahi ya watu wetu. Ubora wa tamasha na ukubwa wa tamasha ni tamasha kuwa na watu wengi ndani ya tamasha hilo, na ndio maana tunafanya kazi kubwa kutafuta watu kama CRDB kwa ajili ya kuja kutusaidia kuendesha matamasha kama haya. Hii inatusaidia kuwapa wepesi zaidi mashabiki wetu waweze kumudu viingilio, waweze kuja uwanjani. Pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha, lakini kikubwa zaidi tunahitaji wanasimba wapate furaha siku hiyo. Tunahitaji wanasimba waje kwa wingi siku hiyo. Rekodi yetu mwaka jana tumejaza uwanja saa 7 kamili mchana. Rekodi yetu mwaka huu tunataka kujaza uwanja saa 6 kamili mchana. Na kwa wanasimba hilo linawezekana, wala hakuna shida hata kidogo. Ndiyo maana tumeweka bei ambazo Simba tutapata faida, lakini kama haitoshi wanasimba watapata burudani. Sisi tunajali zaidi furaha ya wanasimba, tunajali zaidi maslahi ya wanasimba. Na hili tamasha sio la Mohamed Dewji, wala sio la Try Again, wala sio la Kajuna. Hili tamasha ni la wanasimba, hili ni tamasha lao, ni Simba Day. Kwa hiyo lazima tuweke viingilio ambavyo wanasimba watakwenda kunufaika kwenye tamasha hilo, kiingilio ambacho kila mwanasimba atamudu kuingia na kwenda kuifurahia Simba yake. Hii ni sikukuu. Sikukuu kila mtu anatakiwa kufaidi. Ndio maana Waswahili wanasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Yaani siku ya sikukuu ndio siku pekee ambayo kila kiumbe kinahitaji kufaidi, na siku ya Simba Day ndio siku ambayo kila mwana Simba anahitaji kufaidi. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo tunaamini kila mwana Simba atamudu kuingia uwanjani na kuja kuifurahia Simba yake. Naomba mzigo kibegi.
Bwana naenda nacho hiki.
Tusimame, sio unikabidhi
Jamani, namkabidhi rasmi Ahmed Ally
rabaika.
vitendea kazi. Sasa humu ndani inabidi hiki kibegi kimepeleka jezi mlima Kilimanjaro. Lakini humu ndani ya hiki kibegi pia kuna shughuli nzito ya wiki ya Simba. Ukiamua unaweza kuonyesha.
Nioneshe au twende mlimani.
Nionyeshe. Twende mlimani tena.
Bana, hivi ndivyo viingilio vya Simba Day. Dunia ione. Mmeona? Picha vizuri. Kibegi cha kwanza kilizima tamasha. Kibegi cha pili kinakwenda kuzima roho za watu. Hivi ndivyo viingilio vya Simba Day.
Ubebe.
Yes.
Hiyo
Hii haina.
hiyo logo hiyo.
Yeah.
Bana, mmeviona viingilio vyetu eh? Nitawasomea. Tukae ili sauti sikike. Kama ambavyo nimeeleza dhana nzima ya Simba Day kwamba ni tamasha la watu, na sisi kwenye Simba Day hatutegemei kumaliza shida zetu zote. Simba tuna shida kwa sababu ni klabu ambayo ina mahitaji makubwa, lakini hatutegemei kuwakamua watu Kwenye tamasha lao ili tupate fedha.